Church Lodwar. Angalia jirani yako mwambie ejogo. Amejibu nini? Ejogo sana. Turn to your neighbor and tell your neighbor ejogo. Na yeye akujibu ejogo sana. Lazima uweke sana. Ejogo sana. I want Pastor Gitonga, njooni hapa, njooni hapa, tunawapenda. Wapigieni makofi mpaka wafike hapa. Wapigieni makofi mpaka wafike hapa. This is our church from the far end of Kenya. Wapigieni makofi tena. Kaba tũngĩrĩa na kũu kwao, rĩu ũcio wĩna nyamũ nyingĩ angĩrĩ Mrs. Charles. Amen. You know, when I said that JCM will be all over Kenya, people thought that I was joking. And you know, in Lodwar, that is where compassion is needed so much. Na hivi karibuni tunaenda kujengea hawa watu kanisa la kisasa. Tunaenda kuwajengea kanisa la kisasa. Huko ndio wanahitaji the Lord's soul. We will be providing food, water, shelter, clothing, medication for this church. Si mmefurahi hata nyinyi kuona kanisa letu ambalo kwanza kamera ishinde kwa hawa. Kevueko muniuru. Kanisa letu, mimi ndio askofu wako. Ejogo.
Amen.
Ejogo mama.
Ejok.
Ejogo mama.
Ejok.
Huyu ni Gen Z. Ejogo.
Ejok noi.
Ejogo.
Ejok noi.
Nyamwe arikiriria. Bwana Yesu atukuzwe. Mchungaji, Bwana asifiwe. Mko salama? Bwana Yesu atukuzwe. Baba, Bwana Yesu atukuzwe. Uko salama? Pastor Gitonga, you have done. Wacha niwaambie. Pastor Gitonga alinianza kunitafuta kitambo. And this man of God, this is a true man of God. Huyu ni mtumishi wa Mungu wa kweli. You can imagine where Lodwar it is. Na huyu mzee ametufungulia makanisa manne. And very soon, very soon, I am landing in Lodwar. Na nitakaa huko wiki moja. Na kuja kwenu wiki moja. Na nitakuja na ile lori yetu kama imejaa chakula. Na basi yetu kama imejaa hawa watu. Na nitakaa na nyinyi for 1 week. Wapi daktari? Where is Doctor Shamata? Prepare your team. We are going there for a medical checkup. Na hizi leo microphones sijui zinaongea aje. Si mnasikia kama mimi ni bishop wenu na huko? Amen. Tunaenda huko for 1 week. Na tutakaa na hawa watu and we help this man to spread the gospel of God. Na siku hiyo sasa nitakuacha kama nimekuvalisha mpaka kola na mavazi ya kufanya kazi, nikupatie kazi rasmi. Amen. Nataka Pastor Gitonga atusalimie kwa sababu ninaenda. I will ordain you in Lodwar. Sitakuordainia hapa mahali Mungu alikutuma. He has been preaching in a very difficult situation. Kama kuna mtu amehubiri katika mandhari ambayo ni nzito, ni huyu mzee. Kwa sababu yeye lazima aprovide for washirika wake, lazima awatafutie maji, lazima awatafutie chakula. And I promise you that I will walk with you in this spiritual journey. I'll be a good father to you because you decided to become a good father to these people. Huyu ni mtumishi wa Mungu wa maana sana. Wakati alikuja akaniambia ile hali, yeye huhubiria hawa chini ya miti. Kanisa zake ziko chini ya miti. Na alinitumia siku nyingine wamesifu Mungu mpaka nikasema I wish I am there. We love you so much. And today JCM Lodwar is not just a church. We are giving you powers to go there, overtake, overcome, Oversee and rule in that area. You are our missionary from today. Huyu sio pastor, huyu ni missionary wetu, na tutashikilia yeye na tutasimama na yeye katika jina la Yesu. Ni wangapi watanipea chakula nikienda huko? How many people will give me food when I'm going to visit them? Mjue hawa watu wanatuhitaji sana. Are we together? Hata kesho, kwa sababu watarudi kesho. Kama gari yenu iko na nafasi, mbebe chakula mnachohitaji. If your vehicle has a space, carry as enough food as you want from that Lord's store. Njoo utusalimie. And na nyinyi mnatuimbia wimbo ya Kiturkana. Mjiandae. Nani anaimbisha hapa? Nani anaongozanga wimbo? Ujiandae mtuimbishe wimbo ya Kiturkana. Today we are singing a Turkana song. Glenn Washington, today you are singing in Turkana. Turkana is a tribe that lives in the far end of Kenya. So today prepare yourself, yeah man, you're going to sing. Karibu Pastor Gitonga. Mike.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kukaribishwa mahali hapa. I'm too humble bishop. Kwa kweli nimekuwa na wakati wa kutafuta askofu na nashukuru Mungu ni kwa sababu ya wema na upendo mwingi alio naye. Mahali pale tuko Turkana ni pahali penye ni pagumu, ni pakavu. Hatupatagi mvua wala baridi. Kuna wengi hapa walikuwa wanashangaa wakiona mvua, maana wengi wao kutoka Lodwar town hawajaenda sana, lakini we thank God ni kwa sababu askofu alitusaidia kutulipia gari all the way kutoka Lodwar mpaka hapa, na wengine wetu hapa kama mchungaji Samuel ametoka pahali kunaitwa Kerio. Inua mkono wako juu. Ametoka pahali kunaitwa Kerio. Mchungaji, unaweza karibia, karibia tu. Ametoka sehemu ya ndani kama unaelekea mpaka wa Kenya na Uganda.
Atiri.
Mmesikia ama maika haijafika? Inaitwa Nakwatil. Haleluya. Na mchungaji yule ambaye tuko naye Lodwar town pahali kunaitwa Kanan ni Pastor David Lukiru, na ndiye huyu.
Amen. Pastor David Lukiru. Amen.
Amen. Haleluya. Mchungaji kutoka Kerio ni my brother hapa.
Kwa majina Simon Otira, kwa sehemu ya Kerio.
Haleluya. Hao wengine kila mtu atataja jina lake isipokuwa mchungaji wa kanisa yetu ya Napol. Sema jina lako.
Kwa majina ni Stacy Aipa. Kwa majina Belinda Acharai.
Margaret Eshikwa Kerio.
Margaret Akuwa Nakuria.
Kwa majina ni Alice Ayana.
Godfrey Lorogo Lokuami kutoka Nauren 2.
Haleluya. Tupigie ndugu zangu makofi. Tungekuja wengi lakini tunatamani sana mtukaribie pale. Hawa watu mnaona wako na maguo leo. Tugithie matiarĩ na nguo, Mwathani agocwo. Na nĩ ũkoraga ona amwe matirĩ na gĩa kũrĩa na ndũngĩhota kũhunjĩria andũ ahũtu. Bwana apewe sifa. Nĩ twanathiĩ na andũ angĩ kũhunjia na makahunjia na makamahoera, no andũ aya nĩ ahũtu magatiga mamera tũrĩ ahũtu, makamera hoyai Ngai. No nĩ twanetha ama tumetafuta muda mrefu ministry yenye inaweza hudumu vile tunatamani Compassion Gospel. Na wakati Mungu aliinua askofu, we felt connected. Na nikaambia ndugu zangu hawa, tumepata baba, na wakati nitapata nafasi kwa huyu baba nitakuja niwaambie. And I thank God kwa sababu niliona simu ya bishop alipoongea nami pahali nilikuwa, machozi ikatiririka. Bishop,
Amen.
Because singe imagine ya kwamba bishop angeongea na watu kama sisi. We could not imagine because ni wengi ambayo wanakuja hata kuongea na sisi wala hata kutukaribia inakuwa shida, because sometimes tunahubiri na wakati mwingine nimehubiri kule, nimetembea kule bila viatu, hata ninafaa tu kaptura na najifuga shuka ili nikae kama wao. Lazima you provide to them. Leo pengine unaweza niona niko hivi, lakini kule hatukuwagi hivi. Haturaragi kwa nyumba. Haturaragi kwa nyumba. Kuna watu mahali hapa walilala kwa nyumba mara ya kwanza jana. Thank you, Bishop.
Amen.
Walilala kwa nyumba mara ya kwanza. The first time to sleep in the house. But we thank God ni kwa sababu injili ya compassion imefika. Askofu, we are more than, tuko zaidi ya watu 1,000. We are more than 1,000 people. Kuna mama wetu wa kanisa, mama wa kanisa pale Lodwar alipata mtoto na huyu mama akaaga dunia. Tuko na katoto tuko nako pale hospitali tunakapatia maziwa ya nani. Na sio hiyo kesi, ni nyingi kwa sababu unapata yule mama wengi wanakufa wakipata watoto kwa sababu hawana uwezo wa kusukuma mtoto. Wamama mnaelewa kile nasema. Na hizi shida tunapatana nazo, it's the only place unaenda na unapata yani mambo ile ambayo huwezi pata hapa. Unapata a dead body imekaa pahali ikaisha, ikabaki skeleton na haijawahi zikwa. So it's a different place. Ndio tulipopanda tukafika Kitale, watu wangu wakasema kweli tumefika Kenya. Wakasema hii ni Kenya kweli, maana wao hawajui ama wako Kenya. Jina la Bwana lipewe sifa. Na nitasema tunawapenda na tumeona upendo wenu mwingi.
Amen.
Na Bishop, if you say we walk this way, we shall walk this way.
Amen.
Ukituambia tuende hivi, tutaenda hivi. Ukituambia tuende hivi, tutaenda hivi. We are under you.
Amen.
And this is the grace and the anointing we want. God bless you. Mungu atende mema.
Amen. Let us appreciate Pastor Gitonga. You know, when we began our church, this was our intention, to reach the unreachable, to see that the most needy people, the most needy people access our compassionate gospel. And because we preach compassion, we have to touch these lives positively. Na mimi nataka kila mwezi tuwe tunajitolea. Pastor Gitonga anakuja, tunampatia chakula na mavazi, anaenda nayo. Every month, each and every month, we will be providing for them, so that makanisa yetu, our 4 churches in Lodwar, will never struggle again in something to eat or something to wear. Si ni ukweli? So church, be ready. These are your children. Ndio mnavuna baraka mkiwa upande huu, wanawaombea. When these people will be praying for you, those are the genuine prayers that we want. And because our church is about touching and changing lives, we will change some lives here. Hata kama tutaweza, kwa sababu hawa wengi wao huwa hawasomi. Pastor Gitonga hakuambia hivyo. Some of them did not go to school. We might be forced to pick some, tuwalete upande huu wasome, warudi huku wakiwa wamesoma. If we normally manage to take children to school from this church, right now we have more than 89 children in school. Where is Muringi? Muringi, come here. If we normally manage to take our children to school with our offerings and our tithes, we can manage to pick some of their children tuwaweke hapa wasome, waende wakasaidie watu wao. This is one of our girl who now is assured of her tomorrow. Are you back to school?
Huh?
Yes, I'm back.
You are back.
Yes.
When did you go back to school?
On Monday.
On Monday. On Monday, I want to thank this church because now Muringe is assured of her future. Dongo took her back to school and paid the whole balance of this year and next year. So it is like we are only left with only 1 year to pay for Muringe. Kabla mwaka uishe tutakuwa tumekosa pesa zingine. That is Ndongo. She took her to her school and now she is continuing with her studies. Pigieni Muringe makofi mazuri. Siwaambie hawa watu kitu.
Praise God, church.
Amen.
Kwa majina ni Moringe. I'm so happy this morning. Thank you so much for your support, and you raised hope. You raised my hope, and with you now I have a dream to become bigger, to become better. Na msiwahi kosa, and just know that small part that you play, it means a lot to someone else. Na Bishop, thank you so much. I love you.
I love you too.
And I love you, church.
Thank you so much. I wanted to show you that church is not only about going to heaven. It is about changing life positively. So Muringe is now pursuing her degree and she will be coming here as a successful person. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo mjiandae, tukiwachukulia katoto kamoja tukasomeshe mpaka tuwarudishie kakiwa daktari ama kakiwa lawyer, kasaidie jamii yao. Si ni ukweli? So nataka mje hapa. Chukua hii mic. Leta tuimbiwe wimbo ya Kiturkana. And we will all stand and sing with them. Let us hear a song of Turkana. We dance to the tune. You cannot understand some words, just shake your body. Wape mic ingine. Leta hii ingine.
Amen.
Oh.
Ejoka.
Ejoko sana.
Sema ejoko noi.
Ejoko noi.
Sema ejoko noi.
Ejoko noi.
Na upande huu sema ejoka. Katikati hapa sema ejoka. Sema ejoko noi. Haya, hiyo upande mwingine sema ejoka. Nataka tusalamiane vizuri. Sema ejoka. Maana mtakuja Lodwar, si ndio? Na ukitaka kusalamia mtu utasema ejoka. Sema ejoko noi. Nikisema wewe ejoka unasema ejoko noi. Nikiambia Bishop ejoka.
Ejoko noi.
Amen. Thank you. Unaona Bishop ameshika. Hallelujah. Mimi naitwa Pastor David Lokiru, niko hapa Lodwar Town, hapa Turkana County.
Amen. Wape mic ya kushika, tunataka wawe hapa.
Nikashukuru Mungu.
Leta hii mic ingine hii.
Tunataka tuimbe wimbo ya Kiturkana. Inasema mimi nimetoa CD. Kuna CD nimetoa, but lakini taimba live kwa sababu ya masaa.
Wow.
Amen. Hallelujah.
Aya, huyu ni wa kwenu ama ni wetu?
Huyu labda ni wa kwetu, ni ile alikuwa labda upande huu.
Wewe ni wa hapa? Oh, umekuja na hawa? Oh, wewe ni wa hii kanisa na wewe ni Mturkana. Na hujawahi niambia, ona huyu. Na hujawahi niambia wewe ni mshirika wa hapa
Kabisa. Kutoka last year.
kutoka last year. Na hujawahi niambia wewe ni Mturkana. Haya, salimia huyu na kikwenu, kuja salimia mama yako. Huyu ni we. Ongeeni kidogo.
Mjuane.
Siwaambie kwenu ni wapi. Ona vile umeng'ara. No ma.
Amen. Hallelujah. Kipro Yesu. Sema Kipro Yesu.
Kipro Yesu.
Kipro Yesu.
Kipro Yesu.
Jana tulipotoka Lodwar tulikuwa tumechoka sana. Tumefika hapa kitu kama saa 6. Tukawa wamama wakawa wananiuliza wakituambia, "Pastor, tunaenda wapi?" Bado tunaendelea safari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikaambia bado tunaenda. Kama Mungu ndiye ametuita tutafika. Hata ifike wapi tutafika kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen. Amen.
Nataka tuimbe wimbo inasema Ibore dangu ni yeri Kipro yongo, ibore dangu ni yeri hapa Kipro yongo.
Kipro yongo.
Yaani kile kitu kiumbe ambayo iko na uhai inamtukuza nani?
Mungu.
Kila kiumbe yenye iko na uhai inamtukuza nani?
Mungu.
Inamtukuza Mungu. Nataka tu upige mikono yako vizuri namna hii.
Ibore dangunye yeri apa kipuro yongo. Ibore dangunye yeri apa kipuro yongo. Dangunye yeri. Ibore dangunye yeri apa. Ibore dangunye yeri apa kipuro yongo. Ibore dangunye yeri apa kipuro yongo. Piga tu mikono yako, nataka tu nione mikono yako vile Mungu anafanya operation. Hey, kipuro. Hey, ibore dangunye yeri apa kipuro yongo. Ibore dangunye yeri apa kipuro yongo. Hey, ibore dangunye yeri apa kipuro yongo. Ibore dangunye yeri apa kipuro yongo. Hey, bari dangulo yakar apa kipuro yongo. Ibore dangunye yeri apa kipuro yongo. Hey, bari koni lo yakar apa kipuro yongo. Ibore dangunye yeri apa kipuro yongo. Fanya tu namna hii. Hey. Ngithikiria lo yakar apa kipuro yongo. Ibore dangunye yeri apa. Ekone. Hey. Bari koni lo yakar kone puro yongo. Ibore dangunye yeri apa kipuro yongo. Dangunye yeri apa kipuro yongo. Ekone kalo yakar apa kipuro yongo. Ibore dangunye yeri apa kipuro yongo. Hey. Bari koni lo yakar kone kipuro yongo. Ibore dangunye yeri apa kipuro yongo. Apa. Hey, sikia namna hii. Hatotubonga mwara erukosi. Hatotubonga mwara erukosi. Hatotubonga mwara erukosi ama amanadis edidingero. Amen. Tukate mapembe ndio tuingie wapi?
Mbinguni.
Tukate nini?
Mapembe.
Mapembe. Unajua mtu akimea mapembe mambo yake inaharibika haraka. Tukikata pembe tutaingia mbinguni.
Amen.
Hatotubonga mwara erukosi. Hatotubonga mwara erukosi. Hey! Hatotubonga mwara erukosi ama amanadi edidingero. Hatotubonga mwara erukosi. Hatotubonga mwara erukosi. Hatotubonga mwara erukosi ama amanadi edidingero.
Wapi shangwe na vigelegele?
Amen.
Amen. Sasa hiyo ndio utamu wa Injili. Praise the name of the Lord. Msiende koja. Huo ndio utamu wa nini? Na hao watu wametoka mbali, let me tell you. Kukuja na kurudi nililipa gari yao 65,000. Ya, ni kilomita ngapi? 66,000. Ni kilomita ngapi kutoka hapo? 710 kilometers. Na wewe umetoka tu hapa na uko na kisingizio cha kuingia kanisani. I paid 66,000. Na unasikia wengine wao wamelala nyumba jana. Kwa sababu nilituma Sami Botop awapeleke, walikuwa wanaogopa. Na nikaambia Mrs. Chance, ule mama aliwatunza vizuri. Eh? Hata leo mtakula vizuri na mlale vizuri, na kesho saa 4 mtakuja hapa niwaombee na niwaage vizuri. Praise the name of the Lord. Na nimelipa mpaka kukaa yao. I wanted to see them. Praise the name of the Lord. Na hiyo yote ni sadaka yenu.
Amen. And now officially, Pastor Gitonga juu hapa, tunataka tukupatie bendera ya kanisa letu. Uende upeperushe Lodwar, na mimi nakuja. Nitakuja huko na nikae na nifanye crusade. Ile lori yetu kubwa imejaa mashini. Tutakuja huko tuwashikilie. Na kuanzia leo mjue mko na baba pande hii. Si mnasemanga hapa ndio Kenya? Sasa hapa Kenya mko na baba. Na nitakuwa nakuja kuwaona. Na nitakuwa nakuja kuangalia, na tutapanga na mchungaji na mambo mengi tutayafanya. Si tuwaelekezee mikono. Baba wetu, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa sababu unapenda hili kanisa letu la Lodwar. Tazama upendo wao wa kutoka mbali ili waje wajumuike na wengine ambao wanawapenda na kuwaombea. Na kama vile Paulo alisema ya kwamba nitawaombea kwa furaha, utatuweka mzigo wa kuombea hawa watu kwa furaha. Utatuweka mzigo wa kuwapenda na kuwaangalia. Na sisi Mungu, kupitia Pastor Gitonga, tutatembea na wao safari ambayo haitaaibisha Injili. Wasaidie, wabariki, kanisa zao ziwe kubwa. Na ninaomba ya kwamba msaada wao utatoka mikononi mwako. Shetani asipate nafasi katika maisha yao. Shetani asipate maisha katika watoto wao. Shetani asiwaangushe. Hawa watasimama, hawa watabarikiwa, hawa wataishi maisha mengi, hawa wataishi maisha marefu. Na kupitia hawa dunia itakupenda. Kupitia hawa watu wataokoka. Sisi tumewaombea baraka. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Nitauliza our chairman and our international patron waje hapa katika jina la Yesu. Mama mmoja akuje hapa. Mama mmoja akuje hapa mwisho katika jina la Yesu. Kuanzia leo JCM Church Lodwar, sasa muende mpeperushe bendera, wapigieni makofi katika jina la Yesu Kristo. May God bless you and may God do you good. Mungu wetu awabariki mnapoketi. Amen. Asanteni sana. We are so happy. Amen. I want to rush my program so that we can have a good reggae time. Yeah, today we are having a good reggae. I know you don't know this. When I met Glenn Washington, I met him in my workplace. I had just come from Kameme TV, and he was in K24 TV. And one thing I got to know and what surprised me, Glenn Washington is a son of a bishop and wife. And the wife told me, we are children of a bishop. And that caught my attention. And I jokingly asked him, can you attend a church? Yeah, he told me, yeah, reggae is spiritual.